Basi wapendwa, mahali popote mnapotutazama, tunawaletea neno la Bwana, na kabla ya hivyo tuombe. Baba, katika jina la Yesu, zungumza nasi, zungumza na wanao mahali popote Bwana watasikia sauti hii, ikawe ya manufaa kuwasaidia katika maisha yao wanapoendelea kujua wewe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi leo wapendwa, Mungu anaona vyema tukaweze kujifunza katika umuhimu wa maombi na katika umuhimu wa maombi tunapata habari za watu ambao walikuwa wamejitolea katika Biblia ambao walikuwa wanaomba. Na kabla ya hivyo, wale ambao watambui jina langu ni Reverend Bernard Mberi na Yesu Mwokozi wangu. Basi katika maisha ya Mkristo yanapaswa yawe ya maombi, na tunaona katika Agano la Kale na Agano Jipya kuna characters, biblical characters ambao waliweza kusimama katika hali ya maombi ili ya kwamba maisha yao Mungu akapate kuwasaidia. Na maombi ni kitendo ambacho tunafanya mahusiano kati yetu, kati ya mwanadamu na Mungu. Na katika Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango ule wa 19 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa 16 tunamwona mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ni Elija ambaye aliweza kupata vitisho katikati ya maombi. Maana maombi yanavunja nguvu za giza. Na wakati mwingi tunapomhusisha Mungu katika maombi, basi lazima pia tujue Mungu anazungumza na sisi. Tunapohusika katika maombi, tunaona hapa hata Mungu alikuwa na kipindi cha kuongea na huyu ambaye alikuwa anaomba, ambaye ni Elija. Sasa Mungu anazungumza wakati tunapoomba. Kwa hivyo ni vizuri tunapoomba mbele za Bwana tuwe na kipindi cha kukaa kusikia sauti ya Mungu inasema namna gani. Maana Elija Mungu alimtumia na akawa anasikia anaomba, lakini sauti ya Mungu ilikuwa inazungumza na yeye. Katika Marko mlango ule wa 9 kifungu cha pili kuendelea, tunaona Yesu akiwachukua wanafunzi wake wale watatu wakienda kuomba, wakipanda mlimani baada ya siku 6. Yesu Kristo ni mfano thabiti kwamba yeye ni Mungu kamili na ni mwanadamu kamili, lakini alikuwa ako na uhusiano na Mungu katika hali ya maombi. Mpendwa, mahali ulipo, nataka nikuambie hujasazwa. Ili maisha yako yaende vizuri, lazima ujitokeze katika kumwomba Mungu, na kuomba Mungu ni wakati wote. Na tunaona katika Biblia kuna watu ambao walipata faida ya kuomba. Kuna faida tunapomwomba Mungu. Na faida ya kwanza ilipatikana kwa Ana ambaye alimwomba Mungu na Mungu akajitokeza, Mungu akampatia mtoto. Alikuwa Hana. Na Ibrahimu alikuwa pia yeye ni baba wa imani, alikuwa anaomba sana. Musa pia vile vile aliomba. Katika Agano Jipya tunaona kwamba Peter na Paulo waliomba, hata Wakristo wengine waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. So nataka nikutie moyo mpendwa mtazamaji mahali ulipo kwamba let us use the word push. You have to pray until something happens. And if something has not yet happened, you know that you are supposed to pray and pray ceaselessly. Now prayer should be done consistently and also persistently. Kwa hivyo tunamwona hata Yesu Kristo anafundisha wanafunzi wake kuomba. Na sisi wapendwa, tujue kwamba ni vizuri tuwe na kipindi cha kuomba. Najua unaomba, lakini si maombi ya kawaida. Sasa hii kuanzia Jumatano ijayo itakuwa ni Jumatano ya Majivu, na tunaanza mfungo wa siku 40 kama Wakristo. Katika kalenda yetu kama Wakristo tunaanza mfungo wa siku 40. Yesu akasema kwamba kuna mambo mengine ambayo hayawezi kufanyika tu hivi hivi, lazima watu waingie kwa maombi ya kufunga na kuomba. Jambo la kwanza, maombi yanaleta matumaini. Maana Ana alipata matumaini, na pia Elija alipata matumaini alipoingia kwa maombi. Yeye alikufa moyo, akaona anaenda kufa, lakini sauti ya Mungu ikashuka ikamwambia ale akunywe, maana safari ambayo iko mbele yake ni safari kubwa sana. Jambo la pili kwamba prayer transforms. Tunaona kwamba maombi yanabadilisha mazingira, mengi hubadilishwa na maombi. Yesu alipokuwa akiwa na wanafunzi wake watatu katika mlima ule walipokuwa wameenda pale kwa maombi, basi pale kulibadilika.
Ni mahali pa kawaida, lakini baada walipokaa pale kukabadilika. Ndio maana wakasema hapa tunastahili kukaa hapa, tujenge vibanda hapa. Kibanda cha Eliya ambaye Elijah anaashiria watumishi wa Bwana ambao walikuwa ni manabii, na kibanda cha Musa ambaye Musa anaashiria zile amri za Mungu. Kwa hivyo wapendwa, ili maombi yetu yapate kibali mbele za Mwenyezi Mungu, lazima kwanza pia tutii sheria yake. Na ndio maana Yesu alipokaa pale, alipogeuka, wanafunzi wake walisikia sauti ambayo ilitoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Tunapoingia kwa kipindi cha maombi, ni vizuri kusikiza Mungu anasema nasi kipindi anasema nini katika maisha yetu. Wakati mwingi sisi tunampatia Mungu mahitaji, lakini pia tusikize, tuwe na kipindi cha kusikiza kwamba Mungu naye huzungumza, anaweza kukuzungumzia akupatie ushauri. Lakini pia jambo la mwisho ni kwamba there is comfort when we pray. Kuna hali ya kufarijika wakati tunapoomba. Na mwisho kabisa, maombi yanavunja nguvu za giza. Mahali ambapo kuna nguvu za giza zinatawala, wakati watumishi wa Bwana wanapoomba, wewe kama Mkristo ukikaa pale ukiomba, yale madhabahu ya nguvu za giza mahali ulitakuwa hayatakutawala, maana yake utakuwa na nguvu ya Mungu. Kwa hivyo jamani, let us embark on prayer, let us pray ceaselessly. Jambo la kwanza tuombe, jambo la pili tuombe, na jambo la tatu tuombe. Msisitizo ya kwamba maombi yanavunja nguvu na itikadi za mwovu shetani. Kwa hivyo hayo ndo Mungu anatamani tujifunze siku ya leo, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu, nasi umetufunza kwamba tunapokuomba wewe tuwe na kipindi cha kusikiza wewe unazungumza na sisi na unasema nini. Ulivyo Bwana wazungumzia wale wanafunzi wako wa Yesu watatu, ya kwamba wewe ndiye umependezwa na Yesu mpendwa, naye tumsikize. Utusaidie tuwe na kipindi cha kukusikiza wewe hata katika maandiko tunapohudhuria ibada na mahali popote tunaposoma neno lako. Wabariki watoto wako wawe na moyo wa kuendelea kuwa na kuomba katika maisha yao. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen.